Wito kwa raia wote tusiwe wavivu kwa ajili ya maisha yetu yawe bora. Tufanye nini? Tufanye kazi kwa nguvu moja, tuinue uchumi kwa haraka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Ukerewe ni miongoni mwa halmashauri zilizopata mgao wa fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule 17 kwa ajili ya kupokea wanafunzi 10,439, kati ya hao wavulana 5,416 na wasichana 5,023 wa kidato cha kwanza. Madarasa hayo 76 yamepunguza idadi ya madarasa 187 yaliyokuwa yamepungua, hivyo kufanya madarasa yanayohitajika kupungua ni kufikia madarasa 111. Utekelezaji wa ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ilipokea fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 520, ikiwa ni fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 1 Oktoba 2022 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 76 na utengenezaji wa meza 3800 na viti 3800 katika shule za sekondari 17. Ujenzi wa madarasa ulianza tarehe 20 Oktoba 2022 baada ya mfumo ya kifedha kurekebishwa ili kuruhusu matumizi kufanyika. Halmashauri ya wilaya ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo kamati ya usalama ya wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani, watendaji wa kata na wafanyabiashara ilichukua hatua mbalimbali ili kuweza kufanikisha ukamilishaji ujenzi kwa wakati na kuzingatia thamani ya fedha. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuitisha kikao cha wadau ili kuwajulisha kuwepo kwa mradi huo mkubwa ambao utahitaji ushirikiano wa wadau wote kwa nafasi zao. Hatua nyingine zilizochukuliwa kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi ni pamoja na kuitisha kikao cha wakuu wa shule, maafisa elimu kata na wahasibu wa shule ili kupewa miongozo ya namna ya utekelezaji wa mradi kwa kufuata sheria ya Force Account. Aidha, mbinu ya kufanya manunuzi kwa pamoja, bulk purchase, ilitumika ili kupunguza gharama za bei na za uchukuzi. Hali hii ilisaidia kushusha gharama za vifaa vya ujenzi. Vifaa vilivyonunuliwa kwa utaratibu huo ni pamoja na saruji, bati na vigae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule karibuni zote zilizoanza ujenzi kuanzia tarehe 20 Oktoba 2022 na ilitarajiwa kuwa madarasa yote yawe yamekamilika ifikapo tarehe 30 Desemba 22. Hadi kufikia tarehe 15 Januari 2023 ujenzi wa madarasa yote umekamilika. Utengenezaji wa viti na meza unaendelea na umefikia asilimia 98 ya ukamilishaji. Kutokamilika kwa utengenezaji meza na viti unatokana na uhaba wa mafundi wa kutengeneza viti na meza, hivyo kufanya mafundi wachache waliopo kuzidiwa na kazi za utengenezaji wa meza na viti. Hata hivyo, shule zote zitakuwa zimekamilisha uwekaji wa meza na viti ifikapo tarehe 18 Januari 2023. Changamoto za utekelezaji ya miradi ya madarasa. Kutokana na kutekeleza miradi hii, changamoto kubwa ni jiografia ya wilaya ya Ukerewe inasababisha gharama za usafirishaji vifaa kuwa kubwa, hivyo gharama za ujenzi wa darasa kwa shilingi milioni 20 unapaswa kutizamwa upya. Uhaba wa mafundi unachelewesha miradi kukamilika kwa wakati. Utatuzi wa changamoto: kufanya manunuzi ya pamoja viwandani na kwa wafanyabiashara suppliers wakubwa, kutoa bei kutokana na BOQ kwa wakuu wa shule ili kuepuka kila mmoja kujiwekea bei yake ya vifaa, kufanya usimamizi wa karibu. Huo ndio utatuzi wa changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe imekamilisha ujenzi wa madarasa 76 kwa asilimia 100 na utengenezaji wa meza 3800 na viti 3800 vilivyofikia asilimia 98. Tunatarajia kukamilisha utengenezaji wa meza na viti kwa asilimia 100 ifikapo tarehe 18 Januari 2023. Na meza nyingi na viti ziko katika hatua za kupiga varnish na polish. Kwa heshima na taadhima, na kuomba upokee madarasa 7 katika shule ya sekondari Mubuga Ikiwakilisha shule 17 zenye madarasa 76 katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kama walivyosema, Ukerewe tuna tatizo la kijiografia na hasa kuweza kusafirisha vifaa vya ujenzi, lakini uliingilia kati ukamtafuta Mwanza Huduma na akatuuzia simenti hii kwa bei ndogo ambayo imetusaidia kuweza kumaliza madarasa haya. Mwisho kabisa, niwashukuru sana sana katika shughuli hii viongozi wetu wa chama ngazi mbalimbali kwa kazi kubwa, kamati yangu ya ulinzi na usalama, mkurugenzi na watendaji wake wote, mainjinia, manunuzi na wengine wote. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Ukerewe. Kwa kweli kazi ni nzuri. Ingekuwa ni mchezo wa boxing, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi hii ni sungundo ya King Mandonga. Ukerewe moto moto.
Katika mkoa wa Mwanza mpaka ikifika kesho Jumanne mchana, wazazi wawe wamepeleka watoto wao wote shule, na hakuna kisingizio cha kusema sijui uniform imefanya nini, madaftari sio yamefanya nini, hakuna. Tumewaambia watoto wote waingie shuleni, mengine wasajiliwe kwamba wameingia, mengine tutajuana huko huko mbele ya safari. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni maelekezo ya Dr. Philip Isdor Mpango, ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Watoto waingie kwanza, tuwajue kwamba wamefika shule, tuwaone kwamba wamefika shule, alafu baadaye ndio atakuja hayo mambo mengine. Unamzuia mtoto kuja sasa, hana uniform, hana nini, hana nini. Matokeo yake aje lini sasa? Baada ya wiki 3 atakuta wenzake wote wameshakuwa mbele kabisa.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Nduruma, kwa mwaka jana tulikuwa tumepokea kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mradi ule ulikamilika vizuri, tuliweza kuweka dawati 50 kwa kila chumba. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 2022/23 shule yetu ilifanikiwa tena kuletewa shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Mradi huu nao umekwisha kamilika kwa 100%. Tumeweka madawati 50 kwa kila chumba, sawa na madawati 150. Vile vile tumeweka gata pamoja na tenki la maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu. Vile vile kwa usimamizi makini wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kanali Mwila akishirikiana na kamati ya ulinzi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Emmanuel Sherembi kwa usimamizi makini ambao wameufanya mpaka kufikia hatua hii tukakamilisha salama na kwa ufanisi mkubwa.
Raia wote tusiwe wavivu kwa ajili ya maisha yetu yawe bora, tufanye nini? Tufanye kazi kwa nguvu moja, tuinue uchumi kwa haraka. Wito kwa raia wote tusiwe wavivu kwa ajili ya maisha yetu yawe bora, tufanye nini? Tufanye kazi kwa nguvu moja, tuinue uchumi kwa haraka. Wito kwa raia wote tusiwe wavivu kwa ajili ya maisha yetu yawe bora, tufanye nini? Tufanye kazi kwa nguvu moja, tuinue uchumi kwa haraka. Wito kwa raia wote